Boss Lady Mary alikuwa anatafuta bodyguard. Kila mtu ajieleze sifa zake mbele ya bosi. Naitwa John. Ukizaa na mtu mwingine zaidi yangu, mtoto wako atatoka na sura mbaya. Watu wote hawa wana sura ngumu hapa.
We kaka, una kichaa?
Mimi ni handsome na pia nina mwili wa mazoezi. Ukizaa na mimi nitakupatia mtoto mzuri mwenye akili sana. John alisoma tangazo lililokosewa. Lilikuwa linaonyesha Mary anatafuta mtu wa kuzaa naye. Msaidizi wake akamwomba msamaha, akasema alikosea kuchapisha hilo tangazo.
Sitafuti mtu wa kuzaa naye, natafuta bodyguard ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yangu. Je, uko tayari kwa hilo?
Samahani, sikuelewa vizuri, lakini hata kazi hiyo pia mimi naiweza. Ngozi yangu haipitishi risasi. Mwamba unazingua, ondoka. John alisikia sauti ya mjegejo wa sniper. Akamzungusha madam kwa kona la kushoto na kulia, akamsukumia pembeni, akaipiga risasi na jiwe. John akakaa chini akaanza kula matunda.
We kaka, umejifanya unaniokoa ili unishikeshike, sio?
Akasikia sauti ya mjegejo wa sniper tena, akampiga mtama Mary, akamuinamisha chini. Akatema peke la tunda likagongana na risasi. Mary alikuwa hajui kama John anamuokoa. Akainuka akataka kumzaba kibao kwa hasira. Juu ya ghorofa kuna sniper anataka kukuua. Natujaza. Sniper yuko umbali wa mita 10,000 kutoka hapa. Sio rahisi kwa mtu wa kawaida kama wewe kumgundua. Madamu, unatakiwa kunishukuru.
Mtu yoyote kati yenu atakaye ukata mkono wa John nampa dola 500,000 hapa hapa.
Naweza nikapiga kila mtu hapa kwa kidole hiki kimoja. Wakamvamia John kwa hasira. Kachezea kidole cha mkono, kidole cha kifua, kaanguka. Wakamvamia kwa pamoja, John akagonganisha vidole. Watu wote wakaganda. Baadaye akawafanya waanze kugombana wao kwa wao.
Huyu kaka mchawi nini?
Nimekuwa nikifanya mazoezi mlimani kutoka utotoni kwangu. Nguvu zangu zinaweza zikamuua hata dragon. John, umeshafuzu mafunzo yote, nenda mjini katafute mke wa kumwoa. John alipokuja mjini alikutana na tangazo lililokosewa linaloonyesha kuwa Mary anataka mwanaume wa kuzaa naye. Mary aliposikia stori nzima kutoka kwa John,
Nimekuajiri kuwa bodyguard wangu, takuwa nakulipa dola milioni 10 kila mwaka.
John alikubali kufanya kazi na huyo dada haraka haraka. Kesho yake mtoto akishua anayemsumbua sana Mary alikuja kazini kwa Mary. Alijaribu kuingia ofisini kwa Mary kilazima. John akamdaka akamsukuma. We boya, unajua mimi ni nani? Unaonekana kama wewe sio mtu mzuri. Vijana wangu, mvunjeni miguu huyo boya.
Umefata nini hapa?
Nimekutafutia mabodigadi wawili kwa ajili ya kukulinda.
Mi tayari na bodyguard.
Jamaa mwenye kimbaumbau kama huyu hafai kabisa kuwa bodyguard, atakulindaje? Mshikisheni adabu huyu boya. John aliwadaka wote wawili akawabonyeza kizenji. Down. Unajifanya mjanja, sisi ni people, tutaonana. Kesho yake mtoto akishua alienda na mabaunsa kama wote nyumbani kwa Mary kulipiza kisasi. Akapuliza hewa yenye madawa ya kulevya kwa ndani, akaingia yeye na watu wake. Je, watafanikiwa kupambana na John au watachezea? Comment hapo chini kama unahitaji maelezo. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangia cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini.